Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni moja kwa moja kutokea katika kituo cha polisi hapa mkoa wa kipolisi Kinondoni, ambapo tutaenda kusikia kisa cha raia wawili wa Kongo dhidi ya mzungu ambaye ametapeliwa madini. Basi kama wewe ni mtumiaji ama mpenzi sana wa madini pengine ya almasi, dhahabu na tanzanite, kuna hili la kufahamu kutoka kwa kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni.
Kuhusiana na utapeli unaoendelea nchini wa kuuziana madini bandia yaitwayo dhahabu, kwamba ni wananchi wengi wanalia sana, wanalizwa sana, wanafanyiwa utapeli wa hali ya juu sana. Baada ya kuwa nimewapa taarifa za tukio hili. Tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2019 saa 4 huko Kenya, kuna mwananchi Mbrazili ajulikanaye kwa jina la Bruna Christina Ogarofor Ferreira. Huyu ni Mbrazili, ana miaka 38, ni Mkristo na anaishi nchini Colombia. Mwananchi huyu anafanya shughuli zake mbalimbali ikiwa ni pamoja na kununua madini ya dhahabu. Akiwa Kenya alikutana na mshtakiwa ambaye yuko mbele yangu hapa, anaitwa Edi Kalombo. Edi Kalombo, sogea. Edi Kalombo. Edi Kalombo huyu hapa. Huyu. Sogea hapa, simama. Hapo hapo simama. Angalia huku. Huyu ni Edi Kalombo Lukusa. Huyu ni raia wa Kongo. Mwananchi huyu yuko nchini kihalali kama ambavyo tumeweza kufahamu kufuatia upelelezi. Lakini anashughulika pia na kampuni moja inaitwa Optimus Tanzania Company Limited ambayo inajishughulisha na kukopesha pesa za riba, lakini pia anafanya biashara ya madini hapa Dar es Salaam. Mwananchi huyu alikutana na mama huyu au mzungu huyu Mbrazili huko Kenya akiwa ametambulishwa na mtu ambaye asingependa kutaja jina, tumelihifadhi, kwamba anajishughulisha na uuzaji wa madini, na hivyo wakakubaliana na mama huyu aje Tanzania, Dar es Salaam, ili aweze kumuuzia hayo madini alionayo. Mama yule alitoka Kenya tarehe 11 akaingia Dar es Salaam. Alivyoingia Dar es Salaam akakutana na huyu Edi Kalombo Lukusa ambaye ni DRC Mkongo. Wakakubaliana kwamba basi kwa sababu ana madini afanye transactions za kuingiza fedha kwenye akaunti ya kwake, na kwamba atakapokuwa amefanya hilo zoezi la kuingiza fedha kwenye akaunti ndipo ataweza kuuziwa madini. Mzungu huyu alikubaliana na hayo na akaingiza fedha kwenye akaunti ya mshtakiwa ambayo nisingependa kuitaja kwa sababu za upelelezi. Ziliingizwa dola za Marekani 33,830 ambazo zimeingizwa kwenye akaunti nimesema sitaitaja, kwenye branch la CRDB, akaunti ambayo inamilikiwa na kampuni ya Optimus Tanzania Company Limited inayomilikiwa na mshtakiwa. Lakini mshtakiwa huyu hayuko peke yake, yuko na bwana mwingine ambaye ndio washiriki wa uuzaji wa madini kwa mzungu huyo. Sogea. Ambaye ni huyu bwana. Huyu anaitwa Kabongo Msuma, Kabongo Msuma Kabea. Huyu ana miaka 37, no, 47, ambaye ni raia naye wa DRC. Wako pamoja kwenye kampuni hiyo, na kwamba walikutana na huyo mama pamoja pia kwa hapa Dar es Salaam. Sasa baada ya Edi kutoka naye Kenya kuja Tanzania ambako wamekutania tena, na wakampeleka kwenye ofisi yao ambako walimuonesha madini ambayo nimejaribu kuyaweka mezani ku display, nikiamini mtakuwa tayari mmeyaona. Haya ndiyo ambayo waliyaonesha kama ni madini ya dhahabu. Kama mnavyoziona ziko nyingi tu zimejazana kwenye maboksi haya mnayoona hapa, lakini pia na hivi vifungo kama vifungo na zenyewe zinaonekana kama dhahabu kwa macho, kama ambavyo wameweza kumdanganya mama huyu kwamba ni dhahabu. Lakini mama huyu Ameonekana kuwa mjanja. Mama huyo ameonekana kuwa mjanja kwa sababu wakati anaoneshwa kule ofisini kilitolewa kipande kimoja cha aina hii ambacho kiliaminika kwamba ni cha dhahabu kwa mama yule. Mama yule alikuwa na madini kwenye kichupa ambayo alifanyia testing. Alipofanya testing ndipo alipobaini kwamba kweli haya ni nini? Ni madini. Kipande hicho kimoja alichoonyeshwa na kuamini vile, ndipo mzigo huu mnaouona mbele ya macho yenu ukafungashwa, na ulivyofungashwa akabebeshwa akiamini sasa ameuziwa madini. Alikosa imani baada ya kuwa ameambiwa sasa nataka nichukue mzigo wangu niondoke nao. Ndipo akaambiwa mzigo huu kwa nchi hii, kwa Tanzania huruhusiwi kutoka na mzigo wa kilo zaidi ya moja. Sasa anajiuliza ninaondokaje na mzigo wangu kwenda kwetu? Ndipo yakaanza masharti ambayo masharti hayo alianza kuyastukia, huku akiambiwa aende ofisini kwake, arudi Kenya. Kenya dokumenti atakapokuwa zimekamilika huku za kuandaliwa mzigo wake uweze kusafirishwa, ndipo mama huyo akaanza kupata hofu na mashaka sasa kwamba hii taarifa inaonekana haina ukweli au biashara hii inaonekana haina ukweli. Mama huyo alitoa taarifa polisi. Polisi haraka sana tulichukua hatua za kuwatuma polisi wetu wapelelezi na kwenda kule mama ambako biashara hiyo ilikuwa ifanyikie au ilikofanyikia na ambako ni ofisini kwa watuhumiwa. Waliweza kukutwa ofisini hapo na kufanyiwa upekuzi na kukutwa na mali hizo, ikiwa ni pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vina ushirika na uuzaji wa biashara hiyo ya madini feki. Madini haya yanaonekana kama madini lakini si madini, ni dhahabu feki, kwa sababu mama yule pamoja na vipimo vyake ametuthibitishia kwa kutuonesha ni namna gani ambavyo anaweza akabaini kwamba hayo sio madini. Kwa hiyo haya ni madini feki, lakini pia tumeweza kuwakuta watu hawa na dola za Kimarekani 8,200 ambazo tunaamini ni sehemu ya kielelezo cha fedha ambazo wamelipwa kupitia akaunti yao kule benki. Watu hawa pia katika upekuzi wamekutwa na seal. Hizi ni seal. Seal hizi zinatumika kufungia viboksi hivi kuonyesha kwamba mali hii sasa iko tayari kusafirishwa na kwa uaminifu. Kumbe hakuna chochote, ni ubabaishaji na wizi. Lakini kuna devices mbalimbali ambazo pia tumezikuta huko na mihuri ambayo mihuri hii nayo hutumika kugonga document mbalimbali katika ofisi zao kuonesha kwamba wao wanamiliki pia hata makampuni ya ulinzi. Kwa mfano hii inasoma Tanzania Trust Security Group Dar es Salaam. Haya ni mambo ambayo yako kwenye upelelezi ambao unaendelea kufanyika kuhusiana na mambo haya. Lakini pia ilionekana kwamba wanamiliki na safe mbalimbali. Hizi ni safe. Safe hizi ndizo zinazoonekana ili kukamilisha utapeli wao. Safe hizi zinaonekana kwamba ndizo zinazohifadhi hayo madini, kitu ambacho si madini ila ni vyuma mpaka hapa. Inaonekana kama ni safe ambazo zinahifadhi haya madini, lakini si madini, kama ambavyo tayari tumekwisha kuzungumza awali kwamba hivi ni vyuma tu ambavyo vimenakishiwa kwa nakshi ya macho kuona kama kuna namna moja au nyingine kwamba ni madini, kumbe sio madini. Lakini ili kuonesha kwamba ni kweli wanafanya kitu ambacho ni cha halali kwa kuwadanganya wale ambao wanadanganyika, ni pamoja na mizani zao za kuonesha kwamba wanapimia madini hayo. Mashine kama hii, mizani kama hii, lakini pamoja na mizani hii kwa ajili ya uzito mkubwa. Hii inabeba uzito mkubwa mpaka kilogramu 300 inapima. Kwa hiyo hivyo ni vifaa ambavyo tumewakuta navyo watuhumiwa kwenye ofisi yao ambavyo vinahusika na namna ambavyo wanajiandaa vizuri katika kuona kwamba wanafanikiwa katika utapeli wa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu Kupitia wale ambao wateja wanakutana nao ambao hawataki kufuata taratibu au sheria za nchi inavyotaka, ila kwa ujanja ujanja, na ndio huo inapelekea wanakuja kulalamika vituo vya polisi sasa wakiwa tayari wameshaibiwa. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Kwa mfano haya mavyuma, maana sisi ni madini, ni mavyuma. Mavyuma haya yenye yanayoonekana na nakshi ya kama vile ni madini yana uzito wa kilogramu 460 yote kwa ujumla na 0.05. Ninachotaka kusema kwa jamii ya Tanzania, tuwe makini na watu wa namna hii. Kwa mfano Dar es Salaam sasa hivi wamejaa watu wa aina hii au jamii hii ya watu ambao wamekuja kutoka ng'ambo. Msogea bana. Wametoka nchi mbalimbali, hawa wametoka DRC, lakini kuna watu wa aina nyingine tunaendelea na upelelezi, wametoka Nigeria, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Sierra Leone, wengine wametoka Nigeria, Ghana, wako wa aina nyingi, mataifa mengi yapo nchini. Lakini kwa ajili gani? Ubabaishaji kama huu. Hawafanyi kazi zao, hawaingii nchini kwa manufaa ya nchi na wao binafsi, lakini wanaingia kwa manufaa ya kutapeli na kuumiza jamii, kitu ambacho na sisi jeshi la polisi hatungeweza kuvumilia na hatutavumilia kuwafichua watu kama hawa, na tunaendelea na vita hii kubwa ambayo tunaifanya hapa Dar es Salaam na kwingine kote, kwamba wale ambao wanatoka kwenye nchi zao wanakuja nchini hapa wakiamini ni sehemu ya kuvuna fedha za wajinga, ni bora wakatafuta namna nyingine au eneo jingine au nchi nyingine, lakini sio Tanzania. Haya nimeona ndugu zangu niwaambie, ni machache, lakini ni jukumu la kila Mtanzania sasa kuchukua tahadhari kwamba zipo taasisi, vipo vyombo vinavyohusika na uuzaji wa madini, zipo taasisi zinazohusika na uuzaji wa madini kihalali, wapo wenye leseni kihalali, wananchi ambao wako nchini wanaomiliki migodi na ambao wameruhusiwa kisheria kuuza madini, basi ni bora wakawa wanafanya mawasiliano na watu wa namna hiyo, lakini si kwa ujanja ujanja au kwa ujanja ujanja wa kutaka kukwepa ushuru wa serikali. Mwisho wa siku unaingia unalia katika mazingira ambayo baadaye wa kumlaumu hayupo. Haya ndio nimeona niwaambie ndugu zangu.
Basi kama tulivyoweza kusikia kisa hicho na maneno ya kamanda wa polisi katika mkoa huu wa kipolisi wa Kinondoni. Basi mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia tuna akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotako Mikandaba.